Vyombo vya habari vya serikali ya Lebanon vimesema mashambulizi matatu ya anga ya Israeli yameipiga ngome Hezbollah kusini mwa Beirut siku ya leo. Chanzo kilichopo karibu na kundi hilo kiliambia shirika la habari la AFP kwamba shambulio hilo lililenga jengo la ofisi ya uhusiano wa vyombo vya habari ya Hezbollah ambayo tayari imehamishwa. Wiki hii Israeli ilitangaza kwamba wanajeshi wake wameanza mashambulizi ya ardhi katika maeneo ya kusini mwa Lebanon ambayo yanaaminika kuwa ni ngome ya Hezbollah baada ya siku kadhaa za mashambulizi makali ya mabomu katika maeneo yote nchini. Baada ya takriban mwaka mmoja wa mapigano makali ya mpakani, Israeli imehamisha mwelekeo wa operesheni yake kutoka Gaza hadi Lebanon, ambapo mashambulizi makubwa ya mabomu yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 1,000 na kulazimisha mamia kwa maelfu kukimbia makazi yao. Wakati huo huo, jeshi la Israeli limesema limefanya mashambulizi ya anga yaliyoua wanamgambo 15 wa Hezbollah kwa kulenga moja ya ngome ya wanamgambo hao nchini Lebanon. Jeshi hilo la anga la Israel lililenga jengo la Bint Jbeil kunapofanyika operesheni ya kundi la Hezbollah. Silaha nyingi za kundi hilo pia zinasemekana kuhifadhiwa katika jengo hilo. Kwa upande wake, Hezbollah imesema shambulizi hilo la Beirut limeua wanachama wake saba wakiwemo wahudumu wawili wa afya. Israeli imesema jeshi lake litaendelea kufanya mashambulizi kwa nguvu kote Mashariki ya Kati kufuatia shambulizi la makombora lililofanywa na Iran usiku wa Jumanne Oktoba 1. Irani ilivurumisha makombora takriban 180 nchini Israeli kujibu kuuliwa kwa viongozi wanamgambo wanaoungwa mkono na serikali ya mjini Tehran. Irani ilivurumisha makombora takriban 180 nchini Israeli kujibu kuuliwa kwa viongozi wanamgambo wanaoungwa mkono na serikali ya mjini Tehran, akiwemo kiongozi mkuu wa kundi la Hezbollah nchini Lebanon, Hassan Nasrallah. Msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari alidai kuwa mashambulizi hayo yalinuiwa kuua maelfu ya Waisrael na halikutarajiwa. Ingawa kwenye taarifa yake jeshi la mapinduzi ya Iran lilisema kuwa makombora yake yalielekezwa kwenye maeneo ya kijeshi pekee. Mratibu maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, Jeanine Hennis, ameandika katika mtandao wake wa X kwamba ni siku nyingine ngumu kwa watu wa Beirut kushuhudia mashambulizi yanayotikisa mji huo bila onyo na kuendelea kuwapa hofu wakazi wasiojua kipi cha kutarajia. Kando ya hayo, jeshi la Israel pia limekiri kumuua kiongozi wa Hamas Rawhi Mushtaha na makamanda wengine wawili wa kundi hilo, Semeji Sijal na Samir Audi, miezi mitatu iliyopita katika shambulizi la anga kaskazini mwa mji wa Gaza. Hamas bado haijatoa tamko lolote juu ya taarifa hiyo. Israeli imesema Mushtaha alikuwa mshirika wa karibu wa kiongozi wa sasa wa kundi hilo Yahya Sinwar, anayeaminika kupanga shambulio la Oktoba 7 kusini mwa Israeli lililoanzisha vita kati ya Israeli na wanamgambo hao mjini Gaza.